Habari gani mwanafamilia wa Together Online, Dr. Tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole pamoja na Diva the Boss wote ni wafanyakazi wa Wasafi, wameweza kupagawa na mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuwa ameposti video ambayo kiukweli imekuwa ni gumzo mtandaoni, Zari akionyesha shape lake jinsi alivyobarikiwa, na watu wanakuambia yote hayo ni ya Mchina tu, yote hayo ni ya Takei, hakuna shape OG. Watu wanakuambia ili ujivunie na shape lako lazima uwe na shape ambayo ni OG natural na sio artificial. Lakini shape ambalo unajua sasa mimi ili shape langu nimeenda kuchoma sindano au nimefanyiwa surgery, nimehamishwa mafuta kuwekwa huku, basi inakuwa halina mzuka sana, kwa sababu mwenyewe unakuwa unajijua sio original hili, ila ni fake. Lakini kama umezaliwa nalo alafu ukawa nalo la hivyo, basi kwako inakuwa ni furaha sana na unatamani kuwalingishia kila mtu ajue kwamba wewe ni natural. Lakini kikubwa ni kwamba siku hizi tunaishi maisha unayoyataka. As long as una pesa basi unaweza kuwa unavyotaka, hata kama unalo natural. Kuna watu wengine unakuta amezaliwa nalo lakini hataki lile umbo. Sijui unaelewa? Yaani unakuta mtu anazaliwa na shape kubwa lakini hataki lile shape, yani anaona kama ni kero, anaenda kupunguza na kuwa na shape ndogo. Umeona? Kwa hiyo kila kitu unakuwa unavyotaka, unajua zile. Sasa Juma Lokole bana kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady na Diva the Boss kupitia ukurasa wa Zari the Boss Lady wamechanganyikiwa na kupagawa baada ya kumuona Zari the Boss Lady akiwa ameposti hiyo video, wakaja wakatia neno na watu wakasapotiana, wafanyakazi wa Wasafi, wafanyakazi maana yake ni bosi wao, Zari the Boss Lady ni bosi wao. Wakaja kutia neno kidogo hapa na kumsifia kwa jinsi alivyobarikiwa kuwa na shepu na umbo na uzuri alionao. Juma Lokole kapagawa, akambidi amsifie. Juma Lokole ikiwa amekusifia basi ujue kweli umetisha, uko vizuri sana. Hebu tuangalie kwanza video ambayo hiyo Zari ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, alafu Juma Lokole akaja kapagawa kabisa. Kabla tuangalie video hapa, Juma Lokole bana akaja akamsifia sana Zari the Boss Lady, na Diva the Boss akaja akamwambia Juma Lokole, ulichokiongea ni kweli kabisa, wewe mwanamke ni mzuri sana. Juma Lokole alikuja akasema kwamba mzuri sana we dada, we dada ni mzuri sana, yani ni mzuri tena mno. Huyu hapa akasema kwamba da Juma umefika na huku. Diva the Boss akaja akamwambia Juma Lokole, yani Zari ni mzuri sana kiukweli, sikupingi hata kidogo, ni mzuri sana. Diva akaongeza kwa kweli moja kusema kwamba nampenda mno kwanza. Licha kuwa yote yote mimi nampenda sana Zari the Boss Lady ni mzuri, halafu ninampenda sana. Huyu akaja akamwambia kwamba my thoughts, fikra zangu pia zinaniambia huyu mwanamke ndo mzuri kuliko wote ambao Diamond ashakuwa nao. Mashabiki huwa hawaeleweki. Nimetoka kuambia kusema wengine wanasema kwamba Tanasha ndo mwanamke mzuri kuliko wote ambao ashakuwa nao. Wengine wanasema Zari ni mzuri kuliko wote, wengine wanasema Hamisa, wengine wanasema Wema. Kwa hiyo kila mtu anaongea kulingana na jinsi anavyomuona, lakini kila mtu pia huwa ana maono yake. Kuna mwingine anaona of course huyu ni mzuri kuliko huyu na huyu ni mzuri kuliko yule. Kwa hiyo kila mtu huwezi kumlazimisha, wote tuna mawazo ambayo yanafanana kwamba wote tumpende Zari, wote tumpende Tanasha, kitu ambacho hakiwezekani. Huyu anasema kwamba mbea tu Juma Lokole, umeijia nini huku kwa Zari, mjinga mkubwa, hata kama ni mzuri yanakuhusu nini? Si unasema Zari hana uzuri wowote. Sasa leo hii unamsifia ni mzuri, toka lini? Anasema ukiona Juma Lokole kasifia kitu basi ujue kweli kapagawishwa na shape la mwanadada Zari the Boss Lady. Kwamba ukiona Juma Lokole mpaka kubali basi ujue ni kweli Zari kampagawisha kwa shape hilo. Huyu anasema Juma Lokole anasema kwamba, akaendelea kusema kwamba Boss Lady, koma kujiita Boss Lady kikojozi wewe. Huyu ndo mwanamke ambaye ni Boss Lady kweli kweli na ni mzuri haswa. Zari ni mzuri. Wanasema ila moo yake yako juu utasema ngamia au Juma Lokole hauoni. Wanasema na shape yake kama mabasi ya zamani yaliyobinuka kichwa. Wanasema kwamba lakini jua linakaribia kuzama, tatizo ni hilo tu, muda sio mrefu anapaki kabisa huyu. Wanasema Zari ni mzuri ila aache kuweka maboksi huko kwenye jamani, utazani kajazwa upepo. Yaani Zari bana, sajali yake ilienda vibaya sana. Wanasema ningependa kuwakumbusha Zuhura wa Kopa ni mkwe wa Mama Dangote, yupo Texas. Habari zenu haters, akiwemo mwenye hii akaunti. Wanasema ni mimi tu naona ngozi ya tumbo mpaka kiuno imetepeta au na nyie mnaona kama mimi? Maana Zari amebadilika kabisa. Juma Lokole, au wewe hauoni?
Anasema I just love her, she is down to earth. Wanasema kwamba wanamuongelea Zari, wanamuonea wivu, wanamuongea Zari ni wenye wivu tu, ila Zari ni mzuri jamani, acheni roho za kichawi. Huyu mdada hana mfano, ni mrembo sana, tena ni mrembo kweli kweli, sura kaka mtoto mchanga, yani kifupi yuko poa na katimia Zari the Boss Lady. Wasema yani huyu dada nyie harusi ya Wolper ipo da, yeye kaulamba tu kivyake huko. Wasema mauo yake sasa utazani Bleki wa Toyota. Waweza punguzeni wivu, kila kitu waja kibaya tu. Basi ambieni sana nyie au postini na nyie mashepu yenu tuyaone. Wasema fresh and clean forever young. Wasema kwamba hata sisi tungekuwa na pesa kama zake tungemzidi tu. Ngoja tutafute pesa, tukizipata Juma Lokole utatupenda tu. Wasema Zari the Boss Lady ni pisi kali sana Tanzania hii. Wasema kapendeza, ila mbona kangozi kanajikunja hivi, umri unazidi kwenda. Juma Lokole akubali tu. Yes of course, miaka 40 ni mingi, 40 plus. Wasema kashazeeka havumi tena, aachie watoto wadogo kina Paula. Wasema kumbe yupogo na huyu dada, nilikuwa nishamsahau kabisa. Kumbe bado yupo, ila Diamond amejua kula vilivyonona, acha tu atulie sasa hivi na Zuchu, ila Mondi kawanyoosha sana madada warembo. Wasema tulimuona live kwenye msiba wa mke wa Babu Tale, da ndo tunajua hizi ni filter tu, lakini hana uzuri wowote huyu. Wasema ni mzuri sana, kiuno tu kakikosea, angebaki vile vile, alikuwa mzuri sana. Wasema huyu dada ni mzuri mpaka anakela, your mom born well. Wanasema kwamba umri unakwenda, atulie sasa, awachie vijana, umri wake umeshakwenda. Wanasema kwamba yani jamani, hadi huruma, alikuwa ni mzuri lakini sasa hivi kajaribu kwa masajali ya kijinga. Wasema ni mzuri kuliko shemeji yenu Zuhura, au wasema trako la BBL hilo alipo kama kavimba jipu. Wasema kwamba mashallah, mawowo yenyewe hayo sasa Juma Lokole, hata umuonee huruma ndugu yako. Wasema kwamba pesa ndio inaongea. Juma, huyu mwanamke ni mzuri nakubali kabisa, ila kabana tumbo. Ila kabana tumbo. Huyu anasema kwamba aongeze tu, aendelee kuongeza. Huyu anasema kwamba tukome sasa Juma Lokole, aendelee kutunyosha tu, hana uzuri wowote lakini pesa inambeba sikio kama popo. Jamani, watu wanashambulia Zari lakini ukweli ni kwamba Zari ni mrembo bana. Jamani, tuende mbele turudi nyuma, tubaki katikati. Zari ni mrembo, ataendelea kuwa mrembo tu. Sijui una maoni gani? Weka mtakapo chini ya mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.